Lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs linazungumzia juu ya elimu bora yenye usawa na kutoa fursa kwa wote, na hicho ndicho kinachofanyika jijini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambapo vijana wamebuni mradi wa mabegi yanayoundwa na takamali na yanayokusanya nishati ya jua ili kuwasaidia wanafunzi wanaoishi vijijini kujisomea nyakati za usiku.
Mradi wetu unatengeneza mabegi ambayo yametengenezwa na malighafi taka au takamali. Takamali hizo ni kama vile mifuko ya simenti, mifuko ya ngano, mifuko ya sabuni na mifuko mingine yote ambayo inataka kufanana na hiyo.
Kusoma kwa kutumia kibatari ama taa za chemli hutajwa kuwa ni kikwazo katika ufaulu wa wanafunzi kutokana na kuhitaji kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kununulia mafuta ya taa ambayo hutumika kuashia nishati hiyo. Kwa sasa Kayora na wenzake wanatengeneza kwa siku zaidi ya mabegi 15 ambayo huyauza na kuyasambaza katika maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania.
Kwa wastani wa siku moja tunaweza tukatengeneza mabegi takriban kama mabegi 10 mpaka 15. Kwa hiyo ukiangalia uwiano huo kwenye wiki nzima tuna uwezo wa kutengeneza zaidi ya mabegi 90 mpaka 100. Kwa hiyo ukiangalia kwa mwaka mzima unaona tuna uwezo wa kutengeneza mabegi mengi sana. Mabegi haya katika ushonaji wake ni rahisi sana, na tunatumia mashine zote mbili, mashine ambazo hazitumii umeme, yani mashine ndogo, na mashine ambazo pia zinatumia umeme, yani mashine kubwa. Zinafanyika kama industrial sewing machine, lakini hizi pia zinafahamika kama domestic sewing machine. Mabegi yetu haya yanawanufaisha familia au kaya 10 kila mwezi. Maana tuna tabia ya kuwa tunasaidia watoto ambao wana mazingira magumu, hasa ambao hawana umeme.
Mabegi ya sola yamekuwa na faida sana kwa kijana wangu kwa sababu yameweza kumsaidia katika kubebea vitu vyake pindi anapoenda shuleni, ikiwepo madaftari, kalamu na kadhalika. Lakini pia faida nyingine ya mabegi haya yamemsaidia kama mwanga, kwa sababu kama mnavyoona hapa mbele kuna sola. Kwa yamemsaidia kama mwanga nyakati za usiku, kwa sababu kuna wakati mwingine anahitaji kujisomea, na kama unavyofikiria katika maisha yetu tunatumia vibatari. Kwa hiyo yamekuwa ni mwanga na yameweza kumsaidia kuweza kutimiza mahitaji yake hasa ya kujisomea.
Nishati hiyo hukusanywa kwa siku nzima, kwani kipande hicho cha sola kinakuwa kimeshonwa nyuma ya begi la mwanafunzi, huku ndani ya begi kunakuwa na taa ya kutoa nishati ya mwanga, yaani balbu, ambayo inakuwa imeunganishwa na waya unaotoka kwenye sola.
Kama hii taa ikipokea mwanga vizuri katika matumizi ya mwanafunzi anapokuwa akifanya shughuli zake za kila siku, hii taa itakuwa inajichaji, na kama hii taa ikijaa vizuri, ina wastani wa kutunza moto kwa takriban masaa 6, ambao ni masaa tosha kabisa kumsaidia mwanafunzi kuyamudu masomo yake au kazi ambayo amekuwa amepewa na walimu kuzifanya. Sio gharama kubwa, ni shilingi 22,000 tu za Kitanzania. Mzazi au mlezi ambaye ana kijana ambao anasoma, inakuwa rahisi kupata ili begi kwa ajili ya matumizi ya kila siku.